Nasimama kinyume na nguvu za shetani, nguvu za mapepo za kuinuka, mamlaka ya shetani ya kuinuka. Yesu ondoa! Yesu ondoa! Yesu ondoa! Nguvu za majini, nguvu za magonjwa. Yesu ondoa! Yesu ondoa! Porilebo santaya osheta. Baba, wewe ni mwaminifu ndani ya maisha yetu. Umetulinda wiki mzima, mfalme wa ajabu. Tumepitia kwa mambo mengi yasiyokufurahisha, kupitia kwa kuona tumetenda dhambi, kupitia kwa maongezi tumetenda dhambi, lakini Baba tumekuja machoni pako tena Baba, ili ukawe pamoja nasi Baba, wacha ukawe pamoja nasi Rabi. Sante Baba, wewe ni mwaminifu Bwana wa majeshi. Tazama yule dada, tazama yule ndugu Baba, amekuja kwa ajili ya uponyaji. Yesu, acha ishara yako ikaonekane. Sante mfalme wa ajabu. Inua mikono yako na umshukuru Mungu. Sante Yesu. Inua mikono yako na umshukuru Mungu. Inua mikono yako na ushukuru Mungu. Koribo shantaya. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu.
Hallelujah.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu.
Hallelujah.
Sante Bwana wa majeshi.
Hallelujah. We love you, Jesus.
Baba, wewe ni mwaminifu Bwana wa majeshi. Asante kwa siku ya leo Yesu. Asante, najua utaenda kutenda Baba, ukaweze kutenda Yesu. Asante kwa ukuu wako. Katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Sema amen.
Haleluya, haleluya. Tuinue mikono yetu tumwadhimishe Bwana mara hapa. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mkombozi, asante kwa kazi njema ambayo unatenda mara hapa Bwana. Asante kwa kutuweka huru, kwa kuwa wewe ni wa ajabu. Uinuliwe, uabudiwe Bwana. Asante Kristo, asante mwamba wetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumpigie Bwana makofi ya furaha. Asante Bwana. Nataka niseme hivi ya kwamba kama uko katika nyumba ya Mungu, mkiangalia mnaona tumejaribu kusongesha viti karibu ili tuweze kuaccommodate watu wengi. Maana yake ukiwa hapa, make sure you put on your mask properly. Bwana asifiwe. Corona bado iko pamoja nasi. Bwana asifiwe. So make sure unavaa barakoa yako vizuri. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe waimbaji watuongoze katika nyimbo za kupiga makofi. Tunataka kushukisha mbingu ndogo mara hapa. Naamini ya kwamba Kristo Yesu hakika anaenda kutenda. Kwa hivyo waimbaji, chukue nafasi hii.
Hallelujah. There is a race that we all must run. And in the end, we shall all be victorious. Cheza Yesu.
I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race, there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race, there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race, there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race, there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race, there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race, there is a race I must run, there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi kufika siku ya leo, kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 umetubeba, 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 umenibeba.
Ati umenibeba, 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 umetubeba, umetubeba, umenibeba, umenibeba. Sasa makofi, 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 makofi. Hey! Hallelujah. Ungekuwa pale duniani ungekuwa unaruka rege. Sasa tunacheza rege ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Umenibeba.
Umenibeba, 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 umetubeba, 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 umenibeba, umenibeba,
Umenibeba. Umenibeba. Ume, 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 umekubeba. Umetubeba. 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 Umenibeba. Umenibeba.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Oh, hallelujah, hallelujah. Jina lenye mamlaka,
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
jina lenye mamlaka.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Hallelujah. Give God a praise in this place. Patia Mungu sifa asubuhi ya leo.
Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus once again. We are glad to be in the presence of God, and thank you so much, the praise and worship. You can have your seats for quite some minute. Praise be to God. Praise be to God once again. Are you happy to be in the house of God? Una furaha katika hekalu la Mwenyezi Mungu? Nalifurahi nalipoambiwa niende katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. This is a place where chains are being broken. Praise be to God. Whatever the curses from whatsoever, praise be to God. Zote zinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni laana gani ambayo unapigana nayo asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Uko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, Mungu lazima na shetani lazima ajue kwamba watu wa Mungu wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. This is a very nice moment. Just turn to your neighbor, smile to them. If you can wave to them, just wave unto them. Praise be to God. Make sure you wave to somebody. Amen. Usikae tu kama umekunjana sura. Bwana Yesu asifiwe. Haujakuja kukunjana sura. Amen. Yeah, Bwana Yesu asifiwe. So if you are seated close maybe to a visitor, it's their first time to fellowship together with us. We really love you. We care about you. And we are very, very much grateful to have you in this presence. Praise be to God. Here it's Apostolic Revival Center, Kasarani, rather like Isama. And we love you so much. And we really appreciate to you. Wherever you are, just maybe stand and maybe tell us your name and where you are coming from. We'll really appreciate for that. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali tunakuomba tu kuja hapa, tuelezee jina lako na mahali unatoka, kisha tutafurahia sana tuweze kukujua. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo kwanza mgeni yeyote maybe? Amen. Okay, thank you so much. Let us appreciate our brother there. Makofi na furaha na vigelegele. Sijasikia vigelegele bado. Amen. Bado sijasikia vigelegele. Nikiona watu wako busy kwa shughuli zao, wewe ndio nitakusimamisha uweze kupigia vigelegele. Amen. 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 I'm glad. Thank you so much. Our brother, welcome so much here. Just tell us your name and maybe where you are coming from. Even a word of testimony will really appreciate. Karibu sana. Amen. Tumpigie makofi. Wazee, wazee wako. Amen. Wazee wako. Amen. Wazee wako. Amina. Amen. Amen.
Naitwa Kennedy Anunda, mimi natoka Western part of Kenya. Naishi hapa Lakisama na ndugu yangu anaitwa Sylvester Mwale. Wako wapi?
Amen.
Huyo niko naye hapa, tuko tu hapa.
Amen. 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 Okay.
Kwa hivyo mengi tutaongea baadaye.
Amen.
Asanteni.
Amen. Asante sana, karibu sana, kazi nzuri Bwana Mwalo. Mungu akubariki kwa hiyo kazi njema. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe tena. Na maybe last Sunday it was a very busy Sunday. We were not able to tell everybody to stand and testify. And maybe you are here last Sunday and you didn't have the chance to stand and greet us. This is the moment also you can stand and say hi to us. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kule nyuma pia naona rafiki yangu pale, ningekukaribisha tu tafadhali uweze kuja tu tuambie jina yako kama unawezeshwa ama kama bado hutawezeshwa. Tukimaliza ibada, all the visitors, if you know it's your first time to fellowship together with us, we shall be meeting in the back at the tent there. Praise be to God. So that I can get or we can get to know you better. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ushuhuda, singependa kuacha hiyo nafasi ya ushuhuda. Kama kuna kitu Mungu amekutendea katika juma lililopita ama katika mwezi uliopita ama katika huu mwezi tunaenda kumaliza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. By the way, if you don't know, today is the last day of this month of February 2021. Praise be to God. So it's a privilege to finish the month in a church. Praise be to Jesus.
And therefore you have this privilege to stand. Kama kunayo, sitaki kupoteza muda. Ungekuwa ushafika mahali hapa. Amen. Let us appreciate our brother. Hallelujah. Amen. Kuna wengine bado wako na makofi ya kinyongo. Amen. Next time we'll come here, we'll not clap for you. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nina furaha sana kwa sababu nilitoka hapa last year mwezi wa 11 ikienda kuishisha hapa, nikienda huko nyumbani maternity leave, na ilikuwa mzuri. Tulifanikiwa, tulipata pastor ako huko.
Amen.
Atakuja hii mwezi yenye inaanza hii.
Amen.
Na mtamuona.
Amen. Let us appreciate the Lord for that.
Na pia nikiwa huko nyumbani, ilikuwa wiki ya mwisho ndio nikuje, tukapata na msiba ambayo ndugu yangu mwenye nimekaa naye kutoka 1996 tukiwa class 2, na tumeishi na yeye. Yeye ndiye alinileta hapa Nairobi. Tumekuwa na yeye karibu sana. Aligonjeka kuanzia tarehe 6 mwezi huu, na vile tulimtoa hapa tukimpeleka nyumbani ili kwa sababu ya matibabu hapa haikuwa mzuri. Kufika tu huko nyumbani hivi, kuingia tu kwa nyumba hivi na akakufa saa hiyo. Na ilikuwa uchungu kwa sababu aligonjeka siku 3 tu, na tumemzika last Saturday. Tunaomba tu Mungu amfanye nini? Amweke mahali pema. Na pia ninashukuru sana kanisa. Kwa kuna wimbo imeimba hapa sasa eti mmenibeba sijui. Hiyo wimbo kusema ukweli kanisa ilinibeba. Unajua mkiishi hapa Nairobi, wale watu wa ushago, yani wanajua tu kila kitu ni wapi? Ni Nairobi. Na ndugu yangu uzuri alikufia home. Na ikawa sasa nusu ya familia inaona mimi ndio niko na nini? Niko na pesa ya kusaidia. Na ninashukuru sana kanisa, ile pesa mlituma ilisaidia mahali pakubwa sana. Na pia marafiki zangu hapa, kila mtu, Pastor Roman, Pastor Silvanus, wengine wote, yani kila mtu alijaribu sana kutuma pesa. M-Pesa yangu mpaka ikajaa. Unaona? Nikajua ya kwamba kweli niko mahali. Ninashukuru sana mlinisaidia na Mungu awainue sana. Mbarikiwe sana.
Hallelujah. Amen. Thank you so much for that wonderful testimony. Amen. Welcome so much, Pastor. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko poa? Pia mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu, amenitendea mema. Siku ya leo niko hai kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliacha hapa kama tumewakisha moto kwa Samaria. Kikundi yangu iko. Watu wa Samaria mko wapi? Watu wa Samaria mko wapi? Hebu msimame. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka kidogo lakini najua Samaria moto bado unawaka. Bwana Yesu asifiwe. Na application form bado ziko. Kama unataka kujiunga na Samaria pia karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa huko kwako na unaona kuna yumba yumba, unaona kuko hivi hivi, karibu Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko poa kabisa na ninajua huo moto bado uko. Bwana Yesu asifiwe. Huwa hatujali hata tukiwa wawili. Mama anasimama anatuanga injili, wewe unatoa ushuhuda na injili inaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natembea tembea huko huko huko, lakini leo mara hii niko karibu. Kazi yangu ni ya kutembea huko na huko na huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Mara leo utanipata hapa Gatanga, nimetoka huko niko Garissa, nimetoka huko niko kwa kina Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kila neno huwa naombea sana kikundi yangu ya Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu yenye nimesimama tu imenifanya nikasimama hapa sana ni Samaria. Barikiweni sana.
Let us appreciate our brother so much. Amen. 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 Thank you so much for that wonderful testimony. I can see Timothy pia ako na ushuhuda. Hawezi kalia chini ya ushuhuda. Let us appreciate him once again. Bethlehem muko, Bethlehem muko. Bethlehem muko. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
Amen.
Maanake ametuwezesha, ametubeba, tumefika katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Nikiona mama akiwa ameketi hapa, ninasikia ni kama anaweza dondokwa na machozi kidogo. Bwana asifiwe. Ile siku ambayo alirudi hapa baada ya kupitia ile mambo alikuwa amepitia, ilikuwa emotional service. I just felt like kila mtu wa kanisa, he must or she must be worshiping God because he has done it for us. Bwana asifiwe. Tulisimama na mama kwa maombi na kwenda kumtembelea with everything that we had. Na mama alifurahi sana, na hata ile kuongea aliongea, he was glorifying God from her heart. Bwana asifiwe. Nami pia nataka kushukuru Mungu sababu kuna jambo moja nilijifundisha ile Friday ingine ilipita. Tulikuwa hapo kwa mkutano yetu ya Bethlehem, na mchungaji alipokuwa anafundisha akasema, wewe kama ni mwimbaji ukuwe mtu wa kuomba na upende kupiga magoti. Bwana asifiwe. Na akasema kuna wakati unaweza ita mwimbaji akuja aimbe, unapata amefura, ameangalia kando. Akauliza shida ni nini? Nini inakuanga inamfanya? Mtu mwingine akasimama akasema ni shetani. Mchungaji akasema hapana. Na nikakubaliana na yeye kwamba si shetani. So nikajiuliza swali, how many times per day do you call upon the name of the Lord? Unaita Mungu mara ngapi kwa siku? Bwana asifiwe. Kwa nini kila kitu ikifanyika unasema ni shetani? Accident mnasema ni shetani. Mtu akikufa ni shetani. Mtu hata akijigonga hapa anguke mnasema ni shetani. Bwana asifiwe. Kwa nini usiseme ni Mungu amefanya kwa uwema wake, ili siku ingine nikuwe makini nisijigonge hapo nianguke? Tunachukua muda mwingi kumsifu shetani kwa mambo ambayo hayuko. Hata pale shetani hajapitia unamuita apitie hapo. Bwana asifiwe. So wewe unabembeleza shetani anasonga karibu na wewe sababu unamuita kila saa, kila wakati, shetani amefanya, shetani amefanya, na hata shetani hayuko karibu na wewe. So it means wewe hautembei pamoja na Mungu, unatembea pamoja na shetani. Bwana asifiwe. It is a challenge that kila kitu ambayo unafanya unafaa kuhusisha Mungu. Haleluya. Kama haingekuwa tulihusisha Mungu kwa maombi wakati tulikuwa tunaombea mama, hangepona. Kama tungekuwa tunasema ni shetani, ni shetani, ni shetani, we glorify him pale ambapo hastahili. Tujifundishe kuita jina la Mungu kila wakati, katika majira yote, nje na ndani ya majira. Bwana asifiwe. Na hapo basi utapata unaishi maisha matakatifu. Maanake hautakuwa unafanya ukijificha. Maanake huwezi jificha mahali Mungu anakuona. Mungu ako kila mahali. Ukiingia kwa bahari, Mungu yuko. Ukienda chini pale tunazika watu, Mungu yuko. Ukienda juu mbinguni, anaketi pale. Hapa duniani, hapo ndio anakanyaga miguu. Bwana asifiwe. Just imagine Mungu ameketi mbinguni lakini mguu yake inafika hapa. So what about his presence? It is all over. So tukijifundisha kuita jina la Mungu kila wakati, then tutaishi maisha mazuri. Bwana asifiwe. Bila kusahau kuna watu wageni ambao wamekuja na hawajanijua. Sorry, si kwanza na majina. Naitwa Timothy Machembe. Nimeoa, niko na mke na watoto wawili. Bwana asifiwe. Mke wangu ako hapa. Sasa naweza fanya tu hivi. She loves singing so much. I just follow up kwa WhatsApp group because hiyo WhatsApp group ya choir niko ndani. So I follow up for everything. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, na mbarikiwe kabisa. Pale pastor yuko abarikiwe kabisa, na wale watu wengine wote wabarikiwe na wainuliwe. Na kama kuna mtu ambaye hakujangi kanisa na unamjua, make an effort ya kuwa na namba yake ya simu, call him or her, umwambie tunahitaji tutembee pamoja safari ya wokovu. Bwana asifiwe. Maana yake ukiwasha moto kwa kuni moja haiwezi waka. Lazima zikuwe kuanzia 2, 3, 4, 5 zikienda mbele, na moto itawaka na utapika kidheri. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana.
Amen. Let us appreciate the Lord for that wonderful testimony. Amen. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. We are really so much blessed this morning for sure. And I can see a lot of new faces. Praise be to God. And wherever our pastor is, bado anatufuatilia online. And all our viewers who are following us online, kindly make an effort one of the Sundays to fellowship together with us here, and we shall really be blessed to have you. Praise be to God. And if you are our saint and you are at home, kindly make an effort to come to the church, because here is where our altars are, and you are supposed to come and to make sure we stir the fire here. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja ambaye ameingia, Mungu anawapenda sana, na singependa kuacha, ningependa tu watu watatu wasimame tu watuambie jina yao, na tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So kwa hivyo our sister next to our brother Victor Otoma, kindly welcome, just tell us your name. Then behind her there is our sister Velma, also say hi. Then I can see our brother Mark also is together with us. We bless the Lord for that. Praise be to God. We love you so much. So karibu sana our sister. Therefore, Velma, after Velma is our brother Mark. Welcome so much. Let us appreciate her. Hakuna wasichana hapa kwa hii hekalu. Wamama na wasichana, sijasikia vigelegele. Fijo fijo sijasikia.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
I thank God for the opportunity to fellowship together again, although I'm not a visitor.
Right.
But I've been away for some time. And I thank God for his mercies, for nudging me, go to church, go to church.
Right.
And I thank him for his mercies and his gentleness.
Yes.
And above all, I'm born again. I love the Lord. And I'm happy to be here with you. Thank you.
Your names? Names?
Yeah, sorry. My name Jacqueline Were.
Okay, right. Thank you so much, Sister Jacqueline Were. You're most welcome. Our sister Velma. Let us appreciate her. Hajafika bado. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once again.
Amen.
Mimi nitamrudishia Mungu shukrani. Since nikuje hapa nimeona mkono wa Mungu na nimejifunza mengi. Japokuwa for the last 3 weeks nimekuwa nikibattle with something that has been disturbing me. We have been having some family issues. From where I came from, we came from a SDA family. So it has been bringing me some problems. They want me to go and fellowship there. For the two Sundays, for the two Saturdays I mean ahead there, nilikuwa nikienda SDA. Then pastor called me and asked me why I've not been into church. Tumeongea at large na ameniregesha hapa. And very soon I'll be bringing another testimony that the Lord truly has done it for me and it is working. You should try Jehovah. And it is very soon, this month probably. And we thank God for everything. Thank you so much. My name is Velma Tieno. And I got it here, not from SDA. So maybe they'll be confused that maybe when I went there for those 2 Saturdays, that's where the prayer, God answered my prayer there. No, it is here. And I thank the Lord for that. Thank you so much.
Let us appreciate the Lord once again as our brother Mark comes also to give us a testimony. Amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Somebody wave for me. I'm happy to be here again today. I'm not a new face within this environment, but I've been out for a while. But nyumbani ni nyumbani. Bwana asifiwe. Home is home. That's where you are made, okay? So I thank God for this far. I've been good. We are blessed. We are happy. Hallelujah. And I'm so happy to see all of you also happy, doing well. That it takes the hand of God. It takes a multiplied grace. It takes favor. It takes to be love of God. That is keeping you moving, keeping you going. Hallelujah. I know it's a happy new year, right? I haven't met some of you and I'll say happy new year. What I can say is that I was away for kidogo. Nilikuwa nimehama huku, nimeenda huko Wendani Juu shughuli na shule angalau nimalize. I was troubled somehow kutoka huku mpaka huku and back again. It was just like a hurdle to me, so I had to find a place that inaweza ni accommodate. Bwana asifiwe. And of all, so far so good. I thank God because it's almost done. And I'll be back again because where you're made of is where you belong to. Hallelujah. I want to report to you that when I was away, I never turned back. I walked. I'm still born again. Nothing has changed. Only that blessings have come. Hallelujah. And I appreciate God for that. Kwa majina naitwa Mark Ogutu, and I'm happy to be here and to talk to you again. Of all, I pray that is that something you're pushing, you interact with some pool, we need not to tire. Hallelujah. We are going to push, we are going to push, and we are going to make steps. And the steps you are making, I pray you don't leave a foothold for the devil to get in between. Because the Lord has said, those who are called by my name, ni watu wangu. Hallelujah. May the God bless you. And I have to report that some people who have been praying for us, the family is okay. And I left here when we were two. We were three. I was one. I came when I was alone. Another person came. How many? God said no. They have to be three. The third person is with us. And she's walking. She's walking. When you go home, he's saying, Daddy, Tamu. What am I saying? When God is saying yes, hata kama wanainama, hata kama wanaingia kwa mashimo, hata kama hawalali, hata kama wanarukaruka usiku, and the Lord has said yes, it is yes. Can I say something? Now we are four. God bless you.
Hallelujah. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. Yeah, and all glory goes back to God. Amen. Yeah, there is a verse here I would like, maybe before parting short, before I go or I leave that opportunity. The book of Ecclesiastes chapter 3, verses 7, the Bible says, "Truly the light is sweet and pleasant thing it is for the eyes to behold the sun." Praise be to God. Truly the light is sweet for the eyes to behold the sun. Praise be to God. What am I saying? When you see the goodness of God, you see the light of God. Praise be to Jesus. Whatever thing that has been bothering you, praise be to God. You don't focus on the negative things. Praise be to God. But when you see the sun, you see the light, you focus on the positive energy. Praise be to God. As the elders, as the mothers, as the young people of this church, praise be to God. Let us focus on the light. Praise be to Jesus. Tuone mwanga, tukiona nuru, hautaanza kuangalia mambo ya gizani gizani huko. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya wachawi unaachana nayo, watu wa kukurudisha nyuma unaachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya watu wa masengenyo unawachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoachana na hizo tabia mbaya mbaya, Mungu anakuonyesha nuru. Bwana Yesu asifiwe. And pray so hard that God helps you to be able to see the light. Praise be to God. Usikuwe tu unakuja kanisani kila siku na bado haujaona nuru. Bwana Yesu asifiwe. I have some people that I know personally. They normally come to church. Some of them, I was born going to church. They were going to church. Praise be to God. Until now, some of them, they are going to church. Praise be to God. But until now, they have not seen that light. Praise be to God. Unaweza kuwa uko kanisani na bado umefungwa. Omba Mungu akufungulie mlango zako, akufungue macho yako, uweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tulipohubiriwa tukaambiwa kwamba huu ni mwaka wa kuvunja kila minyororo na kila nira. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akufungulie kila kizuizi chochote ambaye inaonekana kuwa barrier kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Aondoe. Praise be to God. Wakati anaondoa, hata ukiwa kanisani, you will make steps. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. I have people who go to church, but even today you ask them, have you taken dowry to your wife? They haven't. Praise be to God. Na kanisani wanaimba kila siku, wanasifu, wanasema tumeokoka, tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ameona nuru kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakuja ni wamama wanajifunika vilemba vizuri, wanakuja kanisani. Kesho ukimpata anaenda kwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hajaona nuru. Bwana Yesu asifiwe. You need to see the light. Praise be to God. Once you see the light, God will start blessing you. Praise be to God. And all this testimony that you have had, hizo ni kionjo tu. Bwana Yesu asifiwe. I have seen a lot of things God doing from these altars. Praise be to God. Some of us, we came when we were nobody in this world. Praise be to God. But now at least I can afford even a shoe. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Some of us came without even jobs, but now they have their own jobs. Praise be to God. Some of us came with the hopeless in the church. Praise be to God. But now as we are speaking, they can encourage somebody and tell them God is able. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo tusidharau mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. I've seen God doing great things from these altars. Praise be to Jesus. Therefore, the one thing that you need to desire, pray to God to open your inner eyes, to see the light. Praise be to God. When you see the light, the obvious things become unobvious. Praise be to God. God will start doing great oracles unto your life. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. Wazee tuko. Wazee wako. Kama hujapeleka dowry, Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali enda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujajenga nyumbani, praise be to God. Go and build. Hata kama ni nyumba ya matope, Bwana Yesu asifiwe. It's an encouragement to every elder. Praise be to God. Wamama tupo. Wamama tupo. Kama mzee ako hapa ama yuko hapa, hii ujumbe imfikie. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. If you are a young person and you are here, praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka, vijana wanaendeanga tu huko, wanapotelea tu huko. Bwana Yesu asifiwe. We have a ring. Our pastor have a ring. Praise be to God. They have the opportunity. They can come here. Hatuhitaji harusi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa, like last Sunday, you saw the way it was so nice. It was a Bwana Yesu asifiwe. So there is nothing we cannot do in this place. Praise be to God. Hata kama ni harusi ya milioni 1 tunaweza fanyia hapa. Ya 100,000 tunaweza fanyia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ya hata ya 50,000 tunaweza fanyia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikubali tu hizi mambo za chorochoro. Bwana Yesu asifiwe. Ati leo tunakuona venye uko mrembo ama venye kijana ni mrembo, kesho unakuja mkiwa wawili. Ukiwaulizwa huyo mwingine ako wapi? Haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Tena unaanza kusema ni shetani, ni shetani. Shetani alikuja tu akaamua akafanya kila kitu na akakimbia, na uko na akili timamu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Si shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the chance is there. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kitu unaomba ndio Mungu anakupea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba mkate, Mungu anakupea mkate. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba mawe, Mungu anakupea mawe. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii ujumbe iwafikie wote walioko kanisani na wanayetufuatilia mtandaoni. Praise be to God. We are tired. We want to see people being officiated here. Praise be to God. We want to see people getting married at these altars. Praise be to God. Tumeona Mungu akitenda mambo makubwa mazuri ya kupendeza. Praise be to God. I can't wait to see Pascal marching from that door coming to this place. It will be a pleasant thing before the Lord. Amen. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So this is a year of breaking the chains. Praise be to God. Kuna wengine wanasema tumefungwa. Baba yangu hajaipeleka dowry, mimi nitapelekaje? Break that barrier. Praise be to God. Kuna wengine wanasema wazazi wangu waliibana tu hapo na hawakuwahi fanya harusi. Na wewe unasema mimi ni nani nifanye harusi? Bwana Yesu asifiwe. Break that chain. Praise be to God. Vunja hizo nira. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You are able to do it. Praise be to God. See the light. Praise be to Jesus. When you see the light, you see the future. Praise be to God. Unaanza kufunguliwa, unaonekana kuna mahali kuna giza giza. Unaona hii mambo ni ya giza, tunafaa tuweke mwanga mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. If you have a compound, for those who have compound, I desire to have one soon. Praise be to God. When you go to your place, unaangalia at that corner pale kuna giza na labda kuku ziko pale. I need to put some light there. Praise be to God. Unapoenda nyuma ya fence unaangalia, unaona matawi zimemeamea, you need to cut them. Praise be to God. So that the compound can look nice. Praise be to Jesus. The same to our Christian salvation. Make sure you see the light. Praise be to God. Usikae tu mzee wa kawaida, usikae tu mama wa kawaida. Bring the light to your family. Praise be to Jesus.
I challenge you as you move out of this place, be the light. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitawakaribisha tuweze kusimama kwa miguu zetu. And thereafter, as the choir shall be leading us in and some prayers or some worship. And as they'll be doing so, we shall be giving our offering. Thereafter, we shall be joining into praises. And God shall lead us as the way He likes us to move. Praise be to God. So tutakuwa tunaimba, tunatoa sadaka zetu. Hakuna mtu atakuletea bahasha. You pick your envelope outside back there. Then you put whatever thing that you want to put. Then you will be bringing here to the basket here. And God shall be able to bless us. If you have a prayer request, we have a prayer request card. Just write it there. Then you bring it back in the pastor's desk. Then we shall pray together with you. So karibuni sana waimbaji, lead us in a worshiping song. Then, or whatsoever the one that we shall be giving.
Hallelujah. We were saying thank you to Jesus for everything he has done to our life. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Together we are saying thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Thank you, thank you, thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Thank you, thank you, thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Thank you, thank you, thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Thank you, thank you, thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Thank you, thank you, thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Thank you, thank you, thank you, Daddy.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
We are saying thank you, Jesus.
Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Hallelujah. Msiende.
We shall beseech us to be on standing so that we can pray for the offering. Thereafter, we shall go into praises and we shall be inviting the word of God. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. If there is a person who was blessed last Sunday by the sacrificial giving or the thanksgiving offering, it was me. Praise be to God. I have seen the hand of God. Since hiyo Sunday nilitoka tu hapa, watu wakaanza kunipigia tu simu, wengine wanataka viatu, wengine wanataka tray za mayai. Nakumbuka tukitoka hapa tulikuwa na Dan Vulemu, tukapeleka kina Mito after Mito, kurudi nikapiga tu na simu za haraka haraka nipeleke matray za mayai. Praise be to God. Therefore, if you serve God and whatever you are giving, however small it is, so long as you honor God, God shall be able to bless you. Praise be to Jesus. Amen. Praise be to Jesus. Kwa hivyo I was so much blessed na nitamkaribisha Mama Pastor aweze kuja aombee sadaka zetu. Amen. So let us put our hands together as we invite her to come and pray for the offering.
Bwana asifiwe. Wacha tuamini na tuweze kuomba. Baba Yesu, Mungu wa ajabu, Mungu wa miujiza, tunakurudishia shukrani tukisema ni asante kwa sababu umekuwa Mungu wa upande wetu Baba. Umetujalia tangu juma lilipoanza mpaka tena tumekutana, tunasema ni asante. Mungu wetu, tazama umeweza kutubariki. Mungu wa ajabu, tumeweza kujipapasa papasa, tumeweza kuja katika nyumba yako na baraka ambazo umeweza kutubariki Bwana. Tazama Bwana Mungu wa majeshi, tumeweza kutolea matoleo yako Bwana. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kutubariki Bwana. Ila mbele zako tukaweza kukuja na sadaka katika mikono yetu Bwana. Ni kwa sababu ulisema mkono unayetoa ndio utakayebarikiwa Bwana. Tunajua Bwana Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye baraka Baba, ambaye unaenda kubariki kazi ya mikono yetu Baba. Unaenda kubariki familia zetu Baba. Unaenda kutubariki tuondokapo na tuingiapo Baba. Shetani wa kukuja kuiba baraka zetu tunamvunja, tunamkataa, tunamharibu katika jina la Yesu kapate kushindwa.
Shindwa.
Roho yako Mtakatifu akatutawale, akatuinue, akatujalie, akatubariki, akatufungue Baba. Na ni machache katika jina la Yesu Mungu wetu tunaomba hata na kuamini.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to Jesus. Are you ready to sing for Christ? Amen. Kuna wengine tayari naona wameshachoka. Amen. Kuna wengine tayari naona washachoka. Bwana Yesu asifiwe. Haukukunywa chai asubuhi ama namna gani? Wenye wanaruhusiwa kuketi kama wamechoka sana ni wale labda wameshiba ama ni wajawazito. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitonga masonko. Amen. Praise be to God. Only those are allowed to sit kama wamelemewa sana. Amen. Lakini kama uko na nguvu, cheza kana kwamba hautacheza tena. Amen. Praise be to Jesus. The praise and worship kindly take us to heaven and dance like we never dance again.
Hallelujah. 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 Kuna wimbo unasema the glory of the Lord is coming down. Hallelujah. So when we say the glory, the glory, the glory of the Lord is coming down. The glory, the glory, the glory of the Lord is coming down. Twende. Yeah. The glory, the glory, hallelujah. The glory of the Lord is coming down. Tuko tayari? Tuanze. Hallelujah. The glory, the glory, the glory of the Lord is coming down. Yeah. The glory, the glory, the glory of the Lord is coming down. The glory, the glory, hallelujah. The
Asante Bwana mwaminifu. Haleluya. Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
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 Baba, to ng'wono mari Baba oromo chunya.
Baba, to ng'wono mari Baba
Baba, to ng'wono mari Baba oromo chunya.
Baba, to ng'wono mari Baba
Awuoro ng'wono mitimona, to ng'wono mari Baba oromo chunya.
Baba, to ng'wono mari Baba
Awuoro ng'wono mitimona, to ng'wono mari Baba oromo chunya.
Baba, to ng'wono mari Baba
Baba, to ng'wono mari Baba oromo chunya.
Baba, to ng'wono mari Baba
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Fadhili zako Baba ni za milele.
Mitimona, to ng'wono mari Baba owaro chunya.
Baba, to ng'wono mari Baba
Oro ng'wono mitimona, to ng'wono mari Baba oromo chunya.
Goodness and your mercies, O King of Glory. Worthy to be praised. Wastahili, mfalme wa majeshi, just lift up your hands wherever you are. Let us love the Lord. Let us worship him. Let us love him once again. Let us give him thanks. Let us praise him wherever you are. Come on. Let us talk with our Creator. Let us invite his presence. Fadhili zake ni za milele. Fadhili zake zinakaa juu ya jamii zetu. Fadhili zake zinakaa juu ya maisha yetu. Fadhili zake zinakaa juu ya huduma moja. Fadhili zake zinakaa juu ya watoto wetu. Fadhili zake ni za milele. Fadhili zake zinatosha. Fadhili zake ni za ajabu. Yeye ndiyo mwamba wa miamba, simba la kabila la Yuda, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Tunakupenda, tunakuinua, tunaalika uwepo wako jemedari. Mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu anapokuja, kamtumie kama chombo kunena na nyoyo zetu. Mwamba wa miamba, wastahili uhimidiwe mfalme. Wewe ndio simba la kabila la Yuda. Fadhili zako hakika ni za milele. Tunakuheshimu na tunakupenda. Uinuliwe na upewe sifa jemedari. You are worthy to be praised. You're worthy to be exalted, our Father. There is none like you, Adonai. You are the Prince of Peace, Jehovah Ebenezer. You are the King of Kings, the Prince of Peace, the Lord of Shadrach, Meshach, and Abednego, the Lord of Daniel, the Lord of Jacob, the Lord of the Israelites, our Father. You are the I am that I am, O King of Glory. You are the Prince of Peace and the Lord of Lords. Jehovah God, Jehovah Lord, our peace, O King of Glory. We love you, we appreciate you. We give you all the honor, we give you all the praise. You are worthy to be glorified, our Father. Wastahili, wastahili kuabudiwa.
Wastahili sifa zetu Abba Father. Wewe ni mkuu wa wakuu, umeinuliwa, umepewa sifa. Tunakuheshimu, tunakupenda dhuhuri ya leo Baba. Wastahili Bwana wa majeshi, anapokuja ukamtumie kama chombo kunena na mioyo zetu Bwana mabwana, utubadilishe, uturekebishe, utuonye mwamba wa miujiza, uinuliwe na upewe sifa. Hata wasikilizaji tunaoweka mikononi mwako, wale wanayetutazama katika maruninga tunawaweka mbele zako. Bariki nafsi ya mtu mmoja akapate ukombozi, akapate kuwekwa huru, akapate kuinuliwa, akapate kupona, akafanywa upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you for your presence. Hallelujah. Asante Yesu.
Ukaponye mtu Baba, ukaguze mama yule, ukaguze mzee yule, ukaguze kijana yule, ukakomboe ndugu yule Baba, jamii ile ukaikomboe katika jina la Yesu Baba.
Ndio.
Wewe wastahili Rabbi, wastahili Simba la kabila la Yuda.
Asante.
Tunashuka ukainuke, tunajinyenyekesha mbele zako. Tazama wazee 24 wanazunguka katika kiti cha enzi wakiimba Hosana, Hosana is your name. Hosana unastahili Baba, Hosana unastahili. Tunashuka ukainuke, wewe ni Simba la kabila la Yuda. Tunakupenda mwamba wa miamba. Najua tufai ya dhuhuri ya leo, lakini Baba ni kwa neema yako mwamba. Umeinuliwa jemedari, umeinuliwa Mungu uishie. Wewe ndio Simba la kabila la Yuda. Tunakupenda Rabi mwamba. Halaboshenda la Moza, chukua usukani mwamba wa miamba, katurekebishe Mungu wa Israeli Baba.
Tutetee.
Wewe ni mkuu wa wakuu Rabi.
Asante Yesu. Hakuna kama wewe.
I am that I am, Jesus.
Hakuna kama wewe. Asante.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're worthy, worthy, Jesus, you're worthy. You deserve all the glory. You deserve all the glory. You deserve all the glory. You deserve all the praises, Lord. You deserve all the praises. You deserve all the praises, Lord. For us being alive, you are not worthy. For whatever we have, you are not worthy. For the life that you have given unto us, we don't deserve, O King of Glory. But it has taken your hand, Rabbi. Let the glory goes back to you, Jesus, Lord. In our worship, in our praises, in our everything, Lord. We give back glory to you, Jesus, Lord. Alaboshendalabozaya, riandalaboshela, riandalabozeila. You're worthy, Jesus, you're worthy, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unastahili mwamba wa majeshi, unastahili Mungu uishie. Alaboshenderilolobozaindarabaseka. Wastahili mwamba, wastahili utukufu, wastahili sifa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. In that spirit of humility.
Hallelujah.
Halabosheka rindarabozaya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Ilamashende rilolobosika.
Asante, asante, asante.
Muria riba sheka lamozenda hailaba sheka. Lord, take control, take control, take control, Jesus. Hallelujah. You're worthy, Master. You're worthy, our Prince of Peace and the King of Kings.
Asante.
Hallelujah. Amen. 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 This particular moment, you are so humble. We're going to invite our pastor to come and share with us. And I beseech us, let us be attentive. Let us have a book somewhere, a Bible, so that you can be able to take some notes, you can go and review at home. So let us put our hands together in humility as we invite Pastor Makobe to come and share with us. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa. Kabla hatujaketi, kwa kuwa naamini sote tumesimama
Before we are seated, because I believe all of us are on our feet for the study of the Word of God, for the honor of the Word of God.
kwa ajili ya heshima ya neno la Mungu, Nataka tufungue katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Let's open the book of Acts of the Apostles.
Matendo ya Mitume tutasoma sura ni ya 16.
Acts of the Apostles, chapter number 16,
Tutasoma kuanzia mstari wa 24
verses number 24
tutafika mstari wa 28.
to verses number 8.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Kama tumepata tuseme amen.
If we are there, let's say amen.
Ishara tosha ya kwamba bado tungali tunatafuta.
Clear sign, we are still looking for it.
Matendo ya Mitume
The book of Acts of the Apostles,
sura ni ya 16.
chapter 16.
We are reading from verse number 24
Tunasoma kuanzia mstari wa 24
up to number 28.
mpaka 28.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Kama tumepata tuseme amen.
If we are now there, let's say amen.
Tunasoma sasa.
We are now reading.
Neno la Bwana linasema, naye akiisha kupata amri hii, kawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, kataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken. And immediately all the doors were opened, and everyone's chains were loosed. And the keeper of the prisons, awakening from sleep and seeing the prisoner's door open, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself. But Paul called a loud voice, saying, "Do yourself no harm, for we are all here."
Baba, katika jina la Yesu tunazidi kukushukuru tukisema ni asante. Wakati nyingine, mara nyingine tena ambayo tuko mbele zako Baba, tukikushukuru, tukikuabudu, tukisema unastahili Bwana.
Asante Bwana.
Mungu wetu, tazama mpanzi ameweza kusimama mbele zetu Baba, ila kuweza kupanda neno lako katika mioyo zetu Baba. Mungu wetu, tunamuombea katika jina la Yesu Baba, ila ukaweze kusimama pamoja naye Baba, ila ukaweze kumgusa Baba. Anaposimama asisimame na mambo yake Baba, bali asimame na uwepo wako wa Roho Mtakatifu Baba, ila akaweze kunena yaliyo mawasia yako. Shetani mbaya ambaye anaweza kututembelea, shetani wa mioyo za jiwe tunamkataa, tunambomoa katika jina la Yesu akapate kushindwa.
Kwa jina la Yesu. Shindwe.
Roho zote za shetani, pepo wa usingizi ambaye anaweza kututembelea, watu waliopotoka bila kuokoka, mioyo zote za jiwe za kutufunga tunakataa katika jina la Yesu kapate kushindwa.
Kwa jina la Yesu. Tunakataa. Shindwe.
Pepo mwovu wa kuleta kufarakanisha wakati huu wa kuweza kumega katika meza yako tunamkataa katika jina la Yesu akapate kushindwa.
Tunakataa. Shindwe.
Roho yako Mtakatifu asimame, atawale kila jambo Baba, akatufungua akatuweke huru, ila tunaposikia neno lako Baba, mioyo zetu tuumbie mioyo za nyama Baba, mioyo za kubondeka na kunyenyekea mbele zako wakati ambapo neno lako linapita.
Ndio. Ndio. Ndio Yesu. Ndio. Ndio. Haleluya. Ndio Kristo.
Tunakushukuru, tunakuabudu. Watakaye hudumu tunawaweka mbele zako, walinde, watawale, wafunike, watumie, na ni machache katika jina la Yesu Mungu wetu tunaomba hata na kuamini.
Amen. Tupate viti zetu.
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be unto God.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Pastor Sulfano Amakobe.
My name is Brother Davis Olacho.
Hapa ni kwetu nyumbani.
This is our home place.
Pengine kama wewe ni siku yako ya kwanza kuweza kushiriki nasi,
Just in the event that you are a visitor.
nataka nishukuru wageni wetu walioingia.
First of all, I want to thank all our visitors who are in the house.
Asanteni sana kuweza kuchagua kuja kushiriki nasi.
Thank you for choosing to worship with us today.
Hapa kwetu tunamwabudu Mungu mmoja
At our place here, we worship one God
ambaye jina lake sio jingine bali ni Kristo Yesu,
whose name is no other but Jesus Christ,
ambaye aliyetekwa nyara kaweza kutundikwa pale Kalvari,
who was taken captive. He was crucified on the cross.
kaweza kuuliwa, kazikwa.
He was killed and he was buried.
Siku ya tatu, maandiko yananiambia ya kwamba hakuweza kukaa tena katika kaburi, kwa kuwa mauti hayangeendelea kumshikilia, bali aliweza kumwachilia na akaweza kufufuka kutoka kifo.
On the third day, the Bible tells me that he could not stay any further in the tomb because the death could not withhold him anymore. But it let go of him and he arose again from death.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Kadumu pamoja na mitume siku zingine 40, na baada ya kurejea mbinguni kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kashuka kwenye mitume, wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
He stayed with the apostles for 40 more days. When he got back and ascended to heaven, he beheld the Holy Ghost that came upon the apostles. They received the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Oh, haleluya!
Hallelujah to the Lamb of God.
Yeye ndiye tunayemwadhimisha mahali hapa.
He's the one that we are worshiping in this place.
Asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Lord. We thank you, Jesus.
Mchungaji wetu mkuu ambaye ni Kasisi Olacho, ambayo leo hayuko katika nyumba ya Mungu, mtumishi ambaye ninampenda kwa kazi njema ambaye anatenda, limuita kamweka kwa madhabahu haya ya kwamba kaweze kutuongoza mimi na wewe, ambayo Bwana alitukusanya na akatuweka mahala hapa.
Our senior pastor, Reverend Olacho, today he's not in the house. I love him so much for the great work he's doing. God put him on this altar that he may lead us, you and I. The Lord gathered us together and put us in this place.
Namshukuru mtumishi huyu, leo hayuko katika nyumba, ametoka kwa kazi ya Mungu kule nje, yeye yuko salama.
I thank this servant. Today he's not in the house. He's out for a mission. He is safe and okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kwamba mahali alipo injili inaendelea kuhubiriwa.
I know wherever he is, the word of God is being preached.
Mahali alipo waliofungwa wanafunguliwa.
Wherever he's gone, those who are bound are set loose.
Mahali alipo waliofinyiliwa chini wanainuliwa katika jina la Yesu.
Wherever he is, those who are oppressed, they are being uplifted. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru mama wetu ambaye yuko katika nyumba.
Grateful for our mother who's in the house today.
Tunamshukuru Mungu aliyemponya na leo hii ako kwa nyumba ya Mungu ili tumwadhimishe Yesu katika umoja.
We thank God who healed her today. She's in the house so that we worship God in unity.
Nashukuru wazee, nashukuru wamama, nashukuru vijana ambaye mmewezeshwa kuingia katika nyumba ya Mungu.
All the elders, we are grateful. Mothers, we are grateful. Young people, you are excellent that you've been enabled to get into the sanctuary.
Lengo letu la mwaka huu
Our theme of this year,
ama kauli mbiu yetu ya mwaka huu
or rather our main theme of the year 2021,
katika lugha ya Kiingereza nasema kwamba breaking the chains and the barriers in our life.
in the English version, kuvunja kila minyororo na nira katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Katika lugha hii nyingine, kuvunja minyororo na vizuizi vya maisha.
In Kiswahili, to break the chains and all the barriers of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Mwaka huu tunatizamia ya kwamba kila aina ya minyororo ambayo shetani ameachilia juu ya maisha yako, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, ambaye yeye ndiyo jana, yeye ndiye leo na hata milele.
This year, we are looking forward that any kind of chains that the devil has bestowed upon your life, the Lord of hosts, the Lion of the tribe of Judah, he's the same yesterday, he's the same today, and even forevermore.
Nimekuja nikuambie ya kwamba anaenda kuvunja, anaenda kuziondoa, anaenda kufanya huru mwaka wa 2021.
I came to tell us, he shall break them. He shall remove them. He shall make you free. This year 2021.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Neno ambalo tumelisoma ni neno lililofanyika miaka mingi, nyakati za Mtume Paulo na mwenzake ambaye anaitwa Sila,
The word of God that we've just read, the word that happened many years, the time of Apostle Paul and his fellow man, apostles called Silas,
wana Wanaume hawa wakiwa katika huduma, kisoma maandiko haya kutoka pale nyuma, taona ya kwamba yanasema wakiwa katika mji fulani, kiwa wanazunguka na kuhubiri Injili mara wa kadha wa kadha, wakiwa wanapita wakiwa katika huduma, kuna kijakazi kimoja ambacho kilichokuwa na nguvu ambazo ni za kimapepo, ambacho watu wengi walikuwa wamedhani ya kwamba ni nguvu za Mungu.
This great man, as in their daily ministry, when you read the scripture from beginning, you will see that it says, as they were in a certain city, going around preaching the gospel, many times, as they were passing in ministry, there is one servant who great haste that are of the demons. Many people, they thought that it was the power of the Lord.
Kwa hiyo mitume hawa wakiwa wanapita, kijakazi hiki kilikuwa kinanena, kinasema, tazama watumishi wakuu wa Mungu aishie milele ndio hawa wanapita.
These apostles, as they were bypassing, this servant, he was speaking or prophesying, saying, look forth, the servants, great servants of the Lord who is alive. They are passing.
Jambo hili halikufanyika siku moja, wakati wowote.
Thing did not happen one day, anytime.
Paulo na Sila na mitume wengine walipokuwa wanatembea wakipita mahala pale, maana yake walidumu katika mji ule kwa muda mrefu wakihubiri Injili, Injili ya Kristo, Injili ya kufungua, Injili ya kuweka huru.
Paul and Silas, and other apostles, as they were walking unto that place, at the meaning, they stayed in that city for a longer time, preaching the gospel, the gospel of Jesus, the gospel of being set loose, the gospel of being set loose.
Nacho kijakazi hiki ambacho kilichokuwa na bwana zake ama watu ambao waliokuwa wamemtegemea ya kwamba anapo nena mambo haya ama watu wakienda kwake na ananena mambo yao, walikuwa watu hawa wameifanya kuwa kitega uchumi.
Now this servant who was the husbands or people that were looking forward to him, that when he speaks these things, or when people go to him and foresees to them, those people, they made it as a source of income.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Lakini siku hii ilikuwa siku tofauti.
But that day, it was a different day.
Paulo alipokuwa anapita, kijakazi hiki kikapaza sauti tena, kasema ya kwamba tazama, watumishi wa Mungu, Mungu aishie milele, ndio hawa wanapita.
When Paul was passing by, this servant sounded to a big voice, said, look forth, the servant of the Lord, the Lord who lives forever. They are passing.
Paulo akakasirika kwa kuwa alitambua ndani mwake hakukuwa na nguvu za Mungu, bali zilikuwa nguvu za mapepo, zilikuwa nguvu za uchawi, zilikuwa nguvu ambazo zilikuwa za uharibifu.
And Paul was angered because he knew this inside him, there was not the power of God. There was the power of the demons. There were powers, powers of the demons, powers, powers that were of destruction.
Akapinduka na akakemea nguvu za giza, yule pepo aliyekuwa ndani mwake akamkemea katika jina la Yesu, nalo lile pepo likamuondoka yule msichana.
He turned, he astonished power of the darkness, and that demon that was inside him came in the name of Jesus. That demon, it left him immediately. That lady, praise be unto God.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali ambapo tumesoma tunaona kwamba wazee waliokuwa wanategemea msichana huyu aliyekuwa kitega uchumi chao, walipoona kilichofanyika walishikwa na mkasiriko na wakaamurisha ya kwamba Paulo na Sila wapate kushikwa na waende watupwe ndani ya gereza.
That way we've read, we see this elder that were looking at this son. That was their source of income. When they saw what happened, they were so angered, and they directed Paul and Silas, they may be bound, and they go to be thrown inside the dungeon.
Maandiko yanasema walinyoroshwa, wakapigwa kwa ajili ya Injili ya Kristo Yesu, wakapigwa na bakora, wakapigwa na mijeledi, wakapigwa.
The Bible says they were caned, they were beaten up because of the gospel of Christ Jesus. They were beaten up by the God. They were beaten up with the cold. They were beaten up.
Haleluya, wakatupwa ndani ya gereza.
Hallelujah. They were thrown in the prison.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Nimekuja kuambia ya kwamba tunamwabudu yeye aliye hai, ambayo sio mwingine, jina lake ni Kristo.
I came to tell you, we worship He who is alive, none other. His name is Christ.
Yeye akisema ndio, hakuna awezaye kupinga.
When he says yes, no man can say no.
Ndiposa walipotupwa katika gereza, maandiko yananiambia Paulo na Sila walifungwa kwa mikatale, walifungwa kwa minyororo, walifungwa ndani ya gereza.
Why? When they were thrown in the prison, the Bible tells me Paul and Silas, they were bound. They were bound in the chains. They were bound inside the prison.
Maana yake tumewapata wale ambao wamefanya kinyume, tegemeo letu wameliharibu.
The reason we have regretted them, those that they made against our source of income, they have destroyed it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo na Sila wakiwa gerezani, nataka nikuambie muumba wetu ambaye ni Kristo Yesu, ambaye tunayemwadhimisha, hakuacha, alishuka nao katika gereza, aliingia pamoja na Paulo na Sila katika gereza.
Paul and Silas, while in the prison, I want to tell you, our Creator, who's Christ, Jesus, that we worship today, He didn't leave them again. He came down in the prison. He went inside with Paul and Silas in the prison.
Ninashukuru Mungu ya kwamba Paulo na Sila ingawaje walifungwa, ingawaje walizuiliwa, lakini kuna kitu moja ambacho nashukuru Mungu ya kwamba wanaume hawa walifanya uamuzi ndani ya moyo wao na wakasema, hatutaketi tu, ingawaje tumefungwa, ingawaje tumefinyiliwa chini, hatuna uwezo wa kusimama, hatuna uwezo wa kutoka nje, lakini tunatambua ya kwamba kuna mmoja ambaye jina lake sio mwingine bali ni Kristo Yesu, ambaye ndiye tegemeo letu.
I thank God that Paul and Silas, they were bound, they were astonished. But there is one thing I thank God. This man, they made a decision in their hearts. They said, we shall not sit down, though we are bound. We have been put down. We have no authority to stand. We have no authority to go out. But we know there is one whose name none other Christ Jesus, that he is our faith.
Alikuwa ameshuka pamoja nao katika gereza, kwa kuwa maandiko yanasema Yesu Kristo ndiye rafiki wa karibu kuliko hata ndugu uliyezaliwa naye.
He had come down in them, in the prison. The Bible says Jesus sticks closer than a blood brother.
Kristo Yesu alishuka pamoja nao katika gereza, katika gereza, katika gereza, katika gereza.
Christ Jesus, he came in time in the prison, in the prison, in the prison, in the prison.
Alishuka nao, alishuka nao.
Came down, came down.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Yesu Kristo ni rafiki wa karibu.
Jesus, closer friend.
Yesu Kristo ni rafiki wa pekee kuliko rafiki ambaye ni ndugu yako ambaye umezaliwa naye.
Jesus, friend who's close, find a friend who is your blood brother. You are born with.
Alishuka mpaka gerezani pamoja na Paulo, pamoja na Sila, ingawaje wamefungwa, lakini ninaona wanaume hawa wamefungwa, wamefungwa, lakini nafsi zao
He came down in the prison together with Paul and Silas. Though they are bound, but I see this man, they are bound, bound, but their spirits, they directed it to the Lord who bound them.
walizielekeza kwake Bwana. Waliowafunga hawakujua licha kwamba tumewafunga hawatashindwa kumtukuza Bwana, hawatashindwa kumuinua Yesu, hawatashindwa kumwimbia Bwana.
They didn't know. Despite we bound them, they can't be defeated. To worship God, they will not be defeated. To lift Jesus, not defeated. To sing unto God.
Hata kama wako gerezani, walianza kumwimbia Bwana, walianza kumusifu, walianza kumuinua, walianza kumwadhimisha ndani ya gereza.
They are in the prison, singing unto God, singing unto God, singing unto God, lifting him in the prison.
Maandiko yanasema kwa ghafla
Says, in the dark suddenly,
kutakatokea mtetemeko,
there came a tremendous earthquake.
tetemeko mkuu.
A tremendous earthquake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Nimekuja kuambia kuna nguvu katika kuimba.
I came to tell you there is power in singing.
Nimekuja kuambia kuna nguvu katika kuomba.
Tell you there is power in prayer.
Nimekuja kuambia kuna nguvu katika kumuinulia Bwana mikono.
I came to tell you there is power lifting your hands up.
Kwa kuwa ninaposoma maandiko katika kitabu cha Kutoka, maandiko yananiambia wakati wa jeshi la Israeli lilipoenda katika vita, Musa na wengine walibaki nyuma, kaenda wakamshikilia mikono yake, wakaitegemeza isalie juu wakati wowote.
Tell him the scripture. In the book of Exodus, the Bible says, when the children of Israelites, they went in fighting Moses and others, they were so lifted up, and they went, they bound them, his hands up, they put it up to remain up anytime.
Mikono ya Musa ilivyosalia juu, maandiko yanasema jeshi la Israeli lilishinda vita.
The hand of Moses up. The Bible says the children of Israelites, they won the battle.
Nimekuja kuambia kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu katika kuimba, katika kumwadhimisha Bwana.
Tell you, power, power, power in singing.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Kighafla katokea mtetemeko,
Suddenly, there came a tremendous earthquake
mikatale iliyokuwa imewafunga,
that had bound them all together.
iliyokuwa imefunga mpaka milango.
It even binded the doors.
Maandiko yanasema kwa nguvu za uimbaji, nguvu za uimbaji, nguvu za uimbaji, nguvu za kuimba zilikata
The Bible says, power of singing, power of singing, power of praise, power of praise.
It cut asunder and broke the chains that had bound them.
kuvunja mikatale iliyokuwa imewafunga, wakafanyika kuwa huru.
They were free.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Kiteremka hapo chini, askari posikia mtetemeko huu, mambo yaliyokuwa yametendeka yakuwa mambo ya kushangaza, akashikwa na wasiwasi, kenda akachukua
When you go downwards, the great man, when he had this tremendous earthquake, the things that had happened, they were so astonishing. He was so worried. He took
silaha yake, akaitisha taa ziletwe waone ni nini imefanyika.
his sword out. He called the time to be brought. They see what has happened.
Kavuta upanga, nataka kujidhuru.
He threw his sword. He wants to commit murder.
Mtumishi wa Mungu Paulo kamwambia usijidhuru.
The servant of God, Paul, don't harm yourself.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Sote tuko mahala hapa, sote tuko ndani, hakuna hata mmoja ambaye ameondoka.
All of us are intact. We are all intact. There is no one that has left.
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Nikuja kuambia ya kwamba kuvunja minyororo na vizuishi vya maisha, Bwana asifiwe, ni kwa ajili ya maombi.
I came to tell you to break the chain and the barriers of life. Glory, hallelujah. It is through prayer.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa ajili ya kumsifu Bwana katika kumaanisha.
Praising the Lord with great understanding.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo yanaweza kukuwezesha ndoa yako ambayo imekaa katika changamoto,
Those, they will help you. Your marriage that is in shambles, if you shall choose just to live for Christ Jesus.
kiwa utachagua kumuishia Kristo Yesu. Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Kumuita katika roho na kweli,
To call him in spirit and in truth.
yeye ana uwezo, yeye ana mamlaka.
He has the authority. He has the power.
Haijalishi uko katika hali gani,
It doesn't really matter you're in which kind of a state.
yeye atashuka na atatenda mambo makubwa.
He shall come down. He shall do great things.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nisikia ndugu yangu pale Tofa akijigamba katika Roho Mtakatifu hapa, kasema Samaria.
I had my brother Tofa boasting in Christ Jesus, saying, Samaria, hallelujah, hallelujah.
Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Wacha nikwambie my brother, Judea.
Let me tell you, my brother, Judea.
Oh, hallelujah.
Amen.
Judea si moshi unatoka, bali ni moto unawaka.
Judea, it is not just the smoke coming out. It is fire that is lighting.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Ukitaka kujua,
If you want to know, yesterday
jana we had a very wonderful service.
tulikuwa na ibada ya kufana sana.
Even though sikuwa nimeieleza kwa washirika wengine, but we were about nine people
Hata kama I had not explained to the other saints. Tulikuwa watu kama 9 hivi in that gathering.
katika hiyo ushirika. Waliokuwa katika ushirika huo wako hapa.
Those who are in that ministry, are they here?
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Ndio hao.
They are here.
Ndio huyo.
That is there.
Mimi niko hapa.
Himself, he was there.
Kijana wangu mwingine ako pale.
That young man was there.
Hao wamefika 7.
They are 7 already.
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Na baada ya hapo tukawa na ndugu wengine wawili walioingia wakapata hakika kumewaka moto, wakapata neno linahubiriwa, wakapata nyimbo zimeshika.
After that, we had 2 brothers who came in. They called. There is fire. They found the word of God preached. Found what there?
Jina la Yesu ndilo lililokuwa linaitwa mahala pale.
There, Jesus. Power. He called that place.
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Na unajua walisema nini?
What did they say? You know what they said?
Walisema next Saturday
They said, Jumamosi ijayo,
tutarudi tena.
we shall come back.
Bwana asifiwe.
Praise to God.
Hiyo haijatosha.
That is not enough.
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Haya ninasema kwa kuwa niko katika mimbari takatifu, yule ambaye tunamwadhimisha.
I'm saying this because I'm in the holy altars, the one that we are worshiping.
Around 1:30 a.m.
Kama saa 7:30 hivi asubuhi.
Mungu saa zingine akitaka kutumikia
At times when the Lord wants to use you,
anazuia hata ukienda kwa kitanda saa 2
He will stop even if you go to bed at 8 p.m.
usingizi haukuji.
You can't find any sleep.
Bwana asifiwe. So nikageuka tu, sasa hii ni nini?
He juggled and juggled and juggled.
Sasa itakuwaje?
How will it be?
Saa 7:30
At exactly 1:30 a.m., I had a knock on the door.
kasikia kwa mlango.
What's wrong?
Nikafikiria ni vijana wangu wanagonga, maybe kuna kitu imefanyika.
I thought it's my people knocking. There's something that has happened.
Ai, kasema hapana.
I said no.
Kainua kichwa, nikasikia huyo wamezidi kugonga.
They are persistent to knock.
Kakuja nikaangalia kwa curtain hivi.
I looked at the curtain.
Kaona ni watu wawili nao wajua.
I saw there are two people I know.
Wote ni wamama wa hiyo plot.
All of them are ladies of that plot.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Unajua nini?
You know what?
Kuna ndugu mmoja alikuwa amepagawa mapepo.
There's one brother who was demon possessed. Demon possessed.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kaambia mama, beba Biblia tuende.
I told Mama, carry your Bible. Let us go.
Tumeitwa.
We have been called.
Kateremuka.
And we went.
Tukaingia.
We got there.
Kapata mwanaume wa nguvu yake yote anatetemeka kama nyasi.
We found a whole man of his own strength. He's shivering like the grass.
Ndani ya akili zake, wacha nitumie lugha hii mbaya ya upumbavu, kaona ya kwamba yeye ameshikwa na malaria, kumbe ni mapepo.
Inside his mind, let me use this bad terminology of stupidity. He thought he had malaria. They are demons.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tuliita jina la Yesu mahala hapa, jina ambalo nalilitangaza mahala hapa.
We call upon the name of Jesus there. The name that I'm speaking about today.
Tulimaliza kama lisali moja karibu na nusu kwa hiyo nyumba, mapepo yakaanza kuzungumza, kaanza kujidai, sisi, mimi ni fulani fulani fulani, na huyu lazima afanye nini?
We finished like 1 hour. About 1.5 hours. The demons started speaking. They started boasting. I am who and who. And this one must die, must die.
Akufe. Oh, haleluya.
Amen.
Na wacha hivyo, mkitufukuza ndugu yake ako kwa barabara anaenda Mombasa, tunaua huyo, mtutume.
If you chase us, the brother is on the way, going to Mombasa. We shall kill them.
Tukamwambia katika jina la Yesu, jina lenye mamlaka hili ambalo tunanena juu yake.
We said in the name of Jesus, the name that has authority, speaking about today.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Uponyaji ulipatikana.
Healing was bestowed.
Bwana asifiwe.
Glory. Glory Jesus.
Hekaya za Abunuwasi.
They are not the stories that are lies.
Oh, haleluya.
Glory, hallelujah.
Kristo Yesu mkombozi wetu.
Christ Jesus, our Savior.
Asubuhi nikitoka kwangu sasa nashuka,
In the morning as I was coming down from my place, I found him on his door.
nilimpata hapo kwa mlango wake. Kamwangalia tu kamsalamia.
I looked at him and said, hi.
Umelala aje?
How did you sleep?
Nimelala vizuri pastor.
He said, I slept well, Pastor.
Mbia sawa sawa.
I said, okay.
Sisi tukapita tukija mahala hapa.
We left and coming to the sanctuary.
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Nimekuja kuambia jina la Yesu Kristo ni jina lenye mamlaka.
I came to tell you the name of Jesus. Authority.
Jina la Yesu Kristo lina nguvu.
The name of Jesus. Power.
Jina la Yesu Kristo hakika lina, unapomuita katika roho na kweli, yeye anashuka na anatenda.
Name of Jesus. It is great. Call him. Through the Spirit. He shall come down. He shall do accordingly.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Alishuka katika gereza, mahali ambapo Paulo na Sila walikuwa wamefungwa, wamehesabika wafungwa sasa.
He came down on the prison where Paul and Silas were bound. They were counted. The
Maana yake walikuwa wanatarajiwa pengine itakapofika siku nyingine wataletwa mbele
meaning, they were expected, or rather to get the following day, they will be brought before
ya watu wa nchi ile
the people of that city or that city, so that they may
ama ule mji, waweze pengine mashtaka yao
face their accusations
yaweze kuwakabili.
to bestow them.
Lakini Kristo Yesu,
But Christ Jesus,
yeye katika maisha yako kuna nyororo ambazo ni za kiulimwengu
he in your life, there are worldly chains
ambazo zimezungushwa kwako wewe,
that have been bound on you.
ambazo haja yake ni kwamba usifikie kile kitu kizuri ambacho unachotarajia.
That the reason so that you don't get the good thing that the Lord or you want to get.
Lakini Kristo Yesu ana uwezo.
But Christ Jesus has the authority.
Yeye ana uwezo wa kuivunja vile alivyovunja hizi zilizokuwa zimefungwa kina Petro na Sauli, na Sauli.
He is able to break the way he broke the ones that had been bound, Paul and Silas.
Bwana asifiwe. Na zikawa zimefunga hata lango la gereza.
They even bound the door of the, but the Lord broke it.
Lakini Kristo Yesu alivunja, wote wakafanyika kuwa huru.
All of them were free.
Nimekuja kuambia wewe, mwaka huu wa 2021, katika biashara zako kuna minyororo ambayo imezungushwa, lakini Yesu anasema ya kwamba anaenda kukata.
I came to tell you, this year of 2021, in your business, there are chains which have been put aside. But Jesus says that he shall break it.
Katika ndoa yako kuna shida, imezungushwa na minyororo ya kukufanya wewe
In your marriage, there is a problem.
To make you
usije ukaweza kufaulu, ndoa yako isije ikaendelea mbele.
not to succeed, your marriage not to proceed.
Nimekuja kuambia mchana wa leo ya Ya kwamba muishie Kristo.
I came to tell you today That let us serve Christ.
Kristo Yesu atakaposhuka katika maisha ya ndoa yako, hakika itasalia vile vile, bali atakata kila aina ya minyororo.
When Christ shall come down in your life, in your marriage, for sure shall not remain the same. But it shall break every kind of chains.
Kazi ya mikono yako
The work of your hand.
hakika imezingirwa na minyororo.
For sure it has been surrounded by the chains.
Watu wabaya wasiopenda mema
Evil people who don't like good things.
wameitana kwa vikundi, kasema ya kwamba Peres, wewe hautafaulu.
They have called themselves in groups, saying, Peres, you shall not succeed.
Wamefanya kila wawezalo, wametengeneza mnyororo kando kando yako ya kwamba usiweze kupenya.
They have made whatever thing they could be able. They have made chains around you that you cannot succeed or pass through.
Nimekuja kuambia Yesu Kristo yungali hai na ameketi kwa kiti cha enzi, ambaye Paulo na Sila walimwelekezea macho yao, wakamwelekezea nafsi zao, wakaanza kumshangilia, wakaanza kumwimbia, wakaanza kumusifu.
I came to tell you that Christ is alive. He's seated on the heavenly throne. The way Paul and Silas, they put their eyes upon him, all their hearts unto him, and they started praising him. They started singing unto him. They started praising him.
Neno la Bwana linasema ya kwamba mikatale ile hakika ilikatika.
The word of God says that all the chains, for sure, they were broken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunaishi wakati ambao damu ya ukoo inatuandama,
We live in such a time where the generation curses the blood of the people follows us.
ambayo nalisoma katika kitabu cha Hezekia sura ya 18,
Where I read in a certain book that Ezekiel chapter 18,
ambayo inasema kuanzia hapo mwanzo,
whereby it says from the beginning,
Bwana anamwambia Hezekia ya kwamba sikia, msemo huu hautatumika tena katika Israeli, ya kwamba wana wangu walikula mizabibu ambayo ni mibichi, na watoto hawa meno yao ikafa ganzi.
the Lord tells Hezekiah that hear this, he's saying, it shall not be used again in Israel. But my children, they were of grapes, which were unripened, and these children, they could die.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Msemo huu hautatumika tena, kwa kuwa nafsi ya baba jinsi inavyoishi, hivyo ndivyo nafsi ya mwana inavyoishi.
And this saying, it shall not be used again because of this soul, the way it liveth, that's how their souls of this son shall be able to live.
Alikuwa ananena ya kwamba pengine wewe unaandamwa na mnyororo ya damu ya ukoo, pengine wewe umetoka katika jamii miaka ile ya zamani, miaka hata pengine ni 100 iliyopita, babu yako pengine alipitia majaribu, kaenda kakata mtu, kwa bahati mbaya akakufa.
He was saying, maybe you here, maybe they are following you, those chains, the blood of generations. Maybe you are coming from in a family, a year old, maybe after 100 years, the one that goes, your maybe grandfather, maybe he was passing some temptations, and he went maybe and slashed somebody. By bad luck, maybe he got there.
Sasa mumehesabiwa kutoka kwa kizazi kile kakuja kwa kizazi cha kwanza, mekuja kwa kizazi cha pili, mekuja kwa kizazi cha tatu.
And you have been counted from that generation up to the first generation, to the second generation, to the third generation.
Nimekuja kuambia wewe uliye mahali hapa, Bwana wa mabwana anasema ya kwamba anakata sasa minyororo ya damu ya ukoo, kwa kuwa wewe uliye hapa ulichagua kumwishia Bwana, ulichagua kumwishia Kristo, ulichagua kumtumikia yule ambaye ni jana, leo na hata milele.
I came to tell you that you who are here, the Lord of hosts is saying that he's breaking all these chains of the blood of generation, that because you are here, you chose to follow Christ, you chose to serve Christ, you chose to serve him, the one that who is yesterday, today, even forever.
Na Biblia inamuita kuwa Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho.
The Christ, the Bible calls him, he's the Alpha and Omega. He's the first and the last.
Yeye ndiye ananena ya kwamba damu ya ukoo haitakuandama wewe.
He's the one. He's the one that is speaking. And it says that the blood of people from your family shall not follow you no more.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Anakata sasa, anakata sasa, anakata sasa, anakata sasa, anakata sasa kwa jina la Yesu.
He's breaking them. He's breaking them. He's breaking them now. He's breaking them now. He's breaking them now. In the name of Jesus. He's breaking them now.
Anakata minyororo ya damu ya ukoo, anakata minyororo ya uharibifu ambayo imewekwa kinyume na maisha yako.
All the chains of blood, generation blood. He's breaking them now. Those chains of the people of destructions, because those have been put against your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Yesu wetu ni mwaminifu.
Our Christ is so faithful.
Mwaka huu wa 2021
This year, 2021, All the chains of the generation curses, we rebuke them in the name of Jesus.
Minyororo ya nguvu za giza tunalaani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Minyororo ya mauti ya kila wakati katika familia yenu tunakata sasa kwa jina la Yesu.
All these chains of death every now and then in your families, we rebuke them in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Minyororo ya ufukara maishani mwenu tunakata sasa kwa jina la Yesu.
Every chain of even poverty in your lives, we break them now. In the name of Jesus.
Minyororo ya kukosa kazi tunakata sasa kwa jina la Yesu.
Every chain of lacking jobs, we are breaking them in the name of Jesus. Every chain of not understanding, we rebuke them now in the name of Jesus.
Minyororo ya kutoelewa tunakata sasa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yesu ameshuka, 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 ameshuka.
The Lord is here. He's here. I want to see. He's reigning.
Madhabahu iko wazi, madhabahu iko wazi, madhabahu iko wazi, madhabahu iko wazi.
In this altar, they are open. The altars are open. The altars are open. The altars are open.
Anayetaka kuja mahala hapa, Kristo Yesu ameshuka, anataka kukata kila aina ya minyororo maishani mwako, anakata minyororo ya magonjwa, anaondoa sasa, anaondoa sasa, anaondoa sasa, anaondoa sasa, anaondoa sasa, anaondoa sasa.
Now who shall wish to come here? The Christ Jesus is down here. And he shall break. He shall break them. He shall break every chain. Our Christ is here. He shall rebuke them. Every chain of sicknesses. He's removing them now. He's removing them now. He's removing them now. He's breaking them now. He's breaking them now. He's breaking them now.
Madhabahu iko wazi kwa yeyote anayejihisi kuja mahala hapa.
The altars are open. For whosoever that he feels to come in the altars.
Haleluya!
Hallelujah.
Unataka anza kuita jina la Yesu, anza kuliita jina la Bwana mahala hapa.
I want to tell you, you can call the names, the name of Jesus. Start calling upon the name of Jesus. Because here, call him now.
Ita sasa, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya.
Don't keep quiet. Don't keep quiet. Call upon his name. Don't keep quiet.
Yesu anatenda, Yesu anatenda kwa jina la Yesu.
Our Lord is able to do it. Our Lord is able to do it. In the name of Jesus.
Anakata nyororo katika ndoa yako, anakata nyororo ya utasa, anakata minyororo ya kukosa kazi, anakata minyororo ya ufungwa.
He's breaking every chain in your marriage. He's breaking every chain of barrenness. He's breaking every chain of lack of job. He's breaking every chain of poverty.
Haleluya!
In the name of Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana.
Thank you. He's breaking every chain in the name of Jesus.
Haleluya! Kristo una uwezo, wa mamiama una uwezo, wa mamiama una uwezo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kristo Yesu una uwezo, hakika unatenda, hakika unatenda, unatenda sasa, unatenda sasa, unatenda sasa kwa jina la Yesu unatenda.
Lord, you are able, God. You are able to do exceedingly in abundance above what you are able to think and even imagine, O King of Glory. You are able to do, our Father, exceedingly. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
You are doing your oracle. You are doing your oracle, Lord.
Baba unajibu, unajibu sala, unajibu sala, unajibu sala kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
You are answering the cry. You are removing all the chains. You are rebuking every chain. You are removing every chain. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Anashuka sasa, ameshuka, ameshuka, anatenda, anatenda, anajibu sala, sala za nafsi zenu.
You are able, Jesus. You are here, Lord. Lord, you are able, God. You are able, Jesus. You are able, Jesus. You are able, Jesus, Lord.
Haleluya! Hata ukiwa kule nyuma, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya.
You're behind. Don't keep quiet. Don't keep quiet. Don't keep quiet. Don't keep quiet. Don't keep quiet.
Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana.
Just speak with our Lord. Speak with our Savior. Speak with our Savior.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. You are such an awesome God, a mighty everlasting God, the one that reigneth. You are seated on the heavenly throne. You are doing miracles. You are doing above we can imagine, Lord. What a great God you are. What a mighty Father you are. What a great God you are. The God of Shadrach, Meshach, and Abednego. You reigneth forever, Lord. You are the Prince of Peace. You are the King of Kings. You are the Lord that I am. You are the I am that I am. We love you, Jehovah God. We love you, Adonai. We love you, Jehovah Shammah. We love you, Jehovah Jireh. You are the Prince of Peace.
You are the King of Kings. You are able to do exceedingly in abundance, Rabbi Lord, above what you are able to think and even imagine and even pray about, oh God. Hallelujah. You're worthy, Lord. You're worthy, Adonai. Lord, you are able, Jesus, Lord. You are able, our Father. You are able, El Shaddai. Behold, your children, they have hearkened unto the word. They have come unto the holy altars, Rabbi, Lord. You are the I am that I am. The Lord of Moses, the Lord of Shadrach, Meshach, and Abednego. It doesn't matter whatever thing that is bothering their souls. It's breaking it now. You're breaking.